Taratibu tukupenda ni wajibu kwako ntang'ang'ana. Ati nini? Kwako ntang'ang'ana. Wasema za dunia nauna.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wacha tusikie ya bedroom. Ati nini? Eh, eh, eh. Ewe. Tukae hapa sasa. Taratibu. Tukupenda ni wajibu kwako ntang'ang'ana. Ati nini? Kwako ntang'ang'ana. Wasema za dunia nauna. Hey, hey. Taratibu. Tamu jamani, napendwa mpaka naumwa na roho yangu. Ah, ah. Tukirudi huku pia we need a touch screen ya bedroom, si sitting room peke yake. Ile ni 85, hii ni 65. Tafadhali babe. Babe. Napendwa mpaka roho inaumia.
Hii yote. Wacha turudi kwa sitting room. Tafadhali tulia hapo. I love you. From UK, I love you. Maria, wakale kupendwa hivi ni tamu. Kupendwa hivi ni tamu. Ewe. Bye, I love you. Mwah. Sasa hivyo ndio unafaa upendwe. Na tumzimie live. A light iendelee huko. Tuendelee na hii side. Hiyo kung'ang'ana lazima tuendelee na hii side. Sawa. Kung'ang'ana. Iko wapi hiyo kung'ang'ana? Kung'ang'ana. Acha nimweke hii. Acha nimdansie hii ya mwisho. Niendelee na kazi. Oh God, baby. Jamani. Penzi tailinda kwa marungu na kwa mapanga na kwa uwivu. Fitini, fitini. Baby, baby, we are matching, matching, matching. Fitini, fitini. Oh God, baby. Matching, matching. Hey. Thank you, thank you. Nitakupenda mpaka mwisho wa hii dunia, baby. Nitailinda kwa marungu, kwa mapanga, kwa sita. Ajusa napendwa hivi. Wewe Gen Z unapendwa hivi kweli? Kimasta uko hapa? Shemeji yako ako hapa? Akini yako hapa? Kimasta yako. Kimasta yuko. Ni nani Kimasta? Wewe ni shemeji yangu kutoka Ugenya. Niitieni Kimasta. Oh God, baby. Oh God, baby. I want to, on a serious note, I want to sell this. Haina shida, haina shida yote. It's just that I'm upgrading. I want to upgrade. Ni poa.
Haina makosa. The best ni kubwa, everything. Kila kitu iko sawa. Pande ya freezer inafanya vizuri sana. Kila kitu. Eh? But I feel like upgrading to the latest knock knock door, knock knock fridge. After that next year, Mungu anijalie ni upgrade to BMW X6. After hapo AI atakuwa amekuja. AI atakuwa amefika guys. Yeah. So hizo vitu mbili ndio ziko kwa mind sai. Upgrading kutoka kwa hii kwingine from Honda to BMW X6. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Sana sana hapo kwa Honda to BMW X6. Amen. Thank you. Mimi nakula hii mchele. Ndio nataka sana. Nimeona mtu ameandika hapo nyumba. Wewe uko nayo? Unajuaje mpango zangu? Na nyumba kwani sikuonyesha? Kiki panga na ngima. Ane mapangra kenda. Kai, hii ni chakula yote nataka kula asubuhi. Hii ni chakula yote nataka kula asubuhi. Kiko panga na ngima. Oh God baby. Haya. I'm done. It's already noon. Oh yeah, by the way. Bei ya fridge. Bei ya fridge nitawaambia kama ile iko ready. Yenye inaletwa. Kuna yenye naletewa hapa soon. Nataka nataka kama bado siku kama mbili ndio hiyo ingine ifike ndio niuze vizuri, but keep in mind that I'm upgrading from that to knock knock YouTube hapa kando. Fresh ya TikTok. Oh God baby. Oh God baby. Oh God baby. Rachel, natafuta kazi. Mama, sina kazi. Ningekuwa nayo ningekupea. Hata kuna mtu amerauka kunipigia asubuhi anataka kazi, nikamwambia kisina. Nikisikia simu usema. Nikisikia mi usema. Oh, yeah. Maisha ni yangu. Kazi mpaka Januari. Yeah, sasa hata watu wapewi job. You are blessed girl. Amen. Jerry, thank you. Thank you so much, dear. Mkijua ni nini naosha hapa. Can somebody guess?
Ah, mshaona. You have seen oh. Ile imenini sana. Imekuwa moto sana. Ai mwende. Leo nimesikia tu kunini. Kusikia old school.
Turn it up loud. It's DJ Senior
Rachel huku Nicole, guy, wacha niitishe namba yako. Au! Kitambo walikuwa na dance. Ajusa wenzangu walikuwa na dance aje hii?
Turn it up loud. It's DJ Senior Roll.
Eh. Ah, ngojea. Ngojea kidogo. Kitengeneza maziwa hapa. I need hot milk. Hot milk. Hot milk. That's all I need right now. Sasa sufuria zangu zote za kupika chai ni chafu. Otek koda yao. Otek koda ka. Sipendi nikitaka kupika sufuria ni chafu, sijui nini ni chafu. Ah, inakuanga boring, si ndio? Mtu akipikanga anatakanga kila kitu ikuwe set. Sasa hii yangu unaosha hii, unafanya hii. Jana, kwani jana kuliendaje? Kwani jana kuliendaje? Hiyo sufuria bado haijakuwa nini? Ah. Mbona sisikizi speaker zikinini vizuri? Ng'ombe na mboro matumbo. Mboro ndogo hata kushinda kidole yangu. Moderator, block that bullshit man. Rudia hiyo kitu. Rudia hiyo kitu. Eh? Twende nalo. Tena. Nataka maziwa. Nakaa Usofia. Usofia in London. Nani ashaiona hiyo movie?
Sophia in London. Si alikuwa naekanga kofia hivyo. Sophia in London. Hey. Ay, mimi Monday nashindwanga kuingia job. Nilijiekanga tu Monday heri nikuwe off. Nifanye kazi Monday to Tuesday to Friday. Mnikumbushe maziwa please. Iko na holy water. Eh.
Na hii ngoma ya Kikuyu inakuanga poa sana. Acha nimalizie na hiyo. For those who know the meaning, mi najua meaning yake. Ni ngoma poa. Hii ngoma hapa. Hii hapa hivi. I love this song. Ati Ati naitwa Wairimu sasa. Mimi ni Nimo. Naitwa Wairimu, I'm Nimo. Watu wa Murima, here comes your Wairimu. Ah, kumbe niko na watu wangu wa Murima hapa. Hey. Kuna ngoma ya Kikuyu inanipeanga nguvu ni. For those who know the meaning, mnajua. Mnajua ni nini nasema juu ya hii wimbo. Iko na deep meaning. Kumbe niko na watu wa Murima. Ala. Wairimu, Nimo. Tuko wengi. Thank you guys. Ate. Ate, are, are, That song is so, kile inasema kwa hiyo ngoma ni true, ni true. Very true. Si ndio guys? That's my favorite gospel song kutoka kwa Murima. So guys, mimi ni Rachel Wairimu Otuoma. Omba omba, msisahau into bracket hapo omba omba. Lakini nimesema hiyo jina vibaya. Mbona Wairimu inakuja before Otuoma? Rachel Otuoma Wairimu. Wairimu ndio Nimo. I know. I know. Shiko ndio Wanjiru ama? I think. Kama ni Kamau. Kush ni Kuria, ni kama Ankush. Ankush, Ankuria. Oh, Wanjiku yani, Wanjiku, yes. Najua, najua. I know. Mwangi ni Mwasi. Mwangi ni Mwasi. Yeah, I know. Olewa kwetu. Rachel Wairimu. Yedi, mimi ni wa Murima. Ay, sikujua mko wengi hivi huku. Watu wa Murima, sikujua mko wengi. Hey! Lipuko yangu imenini? Nachomeka. Hey, na tulikuwa tunasikia we, si ameenda. Moderator si alienda? Eh? Sikujua watu wa Murima mko wengi huku. Na by the way, kabla ni end live, wacheni niwaambie. Mta believe ama mtasema nimedanganya. Most of like nitajiambia na nitajipea na example. Like mimi, most of wale watu ni support ama majority haikwangi side ya kabila yako. True or false? True or false? Niambieni, true or false? Mimi wacheni niwaambie. Ngojea kwanza. Let me tell you one thing. Kitu yenye nililearn. Unaona saa zile una expect people from your tribe ama nini, si wote wata come through, but majority supporter wako wanakuanga hata si watu tribe yako, hata si ndugu yako, hata si nani wako. That is the fact. Me, during my time ile nilikuanga na shida na Otuoma, most naweza sema 80% walikuwa other tribes, but mine ilikuwa hiyo 20%. Si ati nimebagua, that is very true. Mostly mimi Wakikuyu walinisaidia sana. Kwanza wa US, hey, Mungu awasaidie tu, mfanikiwe tu. Wamama wa US na mpaka sahii wananijulianga hali, wananiambia wewe uza. Ukiambiwa watu uuze nyanya, mtu anakulipa umuuzie nyanya, uza. I don't know why saa zile mtu ako na shida, the people you believe ni tribe yako ndo hawakusaidiangi. Most of Murima people ndo husaidia sana. That is the fact. Hata kama nitapewa mtanilao, hata kama mtanipea nini inaitwaje, mtanikimbiza hapa TikTok.
Most of people wenye si wote, yes, but most of them ni watu wa Murima. Thank you, very important. Most of them. Sijasema ni wote, sijasema ati hii haikusaidia. No. But majority ni from Murima. Watu wa Murima kwanza wa kutoka nini America. Those people help a lot. Help a lot. Hiyo naye sitadanganya. Wanasaidia. Mkiangalia msaidia ya kwetu wanaonanga tu utamshinda. Na unasaidia ule na ako sawa, utamshinda. Hai. We unamsaidia na vile anafanya kazi unapata hata sasa the worst of it inakuanga ni sasa wetu wakiona, niseme for example kama doctor, huu ni doctor nani amenitumia nani amenitumia heart me, tuseme for example anatoka from Luo, huyu an example ametoka from Luo. My friend, Wajaluo wataenda kujazana kwa inbox yake, usisaidie huyo, huyo alishasaidika, usimtumie lion, alishatumia lion. Sikuwahi ona Mrima ametumia mtu. Wenye walitumianga watu wangu walikuwa wanatusaidianga, walikuwa from Luos. Sikuwahi ona jina ya Murima hapo. So hii inatuambiaje? Oh, yani there is some people wako so much ya kusaidia from their heart, lakini kuna wale watu tu wanawa discourage. Watu husaidia most of these platforms watu wa Murima. Nimesema na nikazima live yangu. Whether you will tandika me, whether you will charaza me, whether you will analyze me, but that is the fact. Most of watu wa Murima help a lot. Sana sana, for example, unaweza pata hata Mkikuyu ako na shida na unapata Wajaluo wanamsaidia sana, ama unaweza pata mimi kama Mjaluo nimesaidiwa na Wakikuyu sana, unapata hivyo. Lakini mostly watu wa Murima, mimi kama Rachel Otuoma Wairimu, that is what mimi nime experience through experience. Mi nimeongea through experience, si ati juu naona. No. Through experience. Hiyo ndio kitu niliona na macho yangu. So mi watu wa Murima walinisaidia sana until today, bado wananisaidia regardless. Wanaonanga napiga job huku na huku, unapata mtu anakwambia ai, umepiga kazi sana, chukua hii 5,000 enda utengeneze kucha, hata huna kucha, ndio nimekurushia ka 5,000 enda utengeneze kucha. Still wananisaidia until today, hawajaiacha na wananijulia nini mpaka today. Wananiambia piga hiyo kazi, piga piga kazi kabisa, piga piga hiyo job. Nikifeel like blessing you, I will still bless you. Si ati ni juu Otuoma alikuwa hayuko sasa hatutakusaidia. We will. Most of them wana support. Adek tatu wasiepa pakende. Adek tatu. Yeah, aneni. Haya. So mimi hapo ndio mi nasema through experience, nasema watu wa Murima helped me a lot. Most of my people waliona ni kama nitawashinda kimaisha. Yenye wakiona mtu ananisaidia ni wivu, wanatuma message. I have that screenshot, like 5 people from my tribe walitumia one person, a Luo person. Huyo amesaidiwa sana. Hata tunaona sahii anafanya kazi zake, hata huyu hafai hata umtumie pesa. Alafu wenye mnatumia hao hao tu wako so open kwangu. Ambia this is not your friend bana. Wacha kukaa na watu kwa platform ukifikiria ni mabeshte zako. See what they are telling me. Imagine. So kabla ni end live, from experience, watu wa Murima, you help a lot. Thank you, very important. As Rachel Otuoma Wairimu Omba Omba, that is my experience. That is my experience. That is my experience.
Mi nimeongelea kitu mimi ni mwenyewe nilijionea na mpaka sai. Watu wa Murima, thank you very, mshinde poa. Watu wa Murima, mshinde poa. Watu wengine mshinde vile mnataka. Oh, God baby. Watu wa Murima, mshinde poa. You guys have a nice day. But hao wengine mshinde vile mnataka. Period. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.